Mwakionya. Nimezaliwa Mbalizi na ni mkazi wa Chimala. Siku ya juzi ilikuwa saa 3 usiku nikapigiwa simu na mdogo wangu kwamba mdogo wangu Yona ameuawa katika chuo, alikuwa akipita, basi wakamvamia wakampiga, na baada ya hapo ikabidi watoe taarifa kwa ndugu, na hiyo taarifa walimwomba namba ya simu hiyo mdogo wangu kwamba tupe tujue umetokea wapi. Akajieleza, mimi nimetokea Mbalizi na ni mhangaikaji. Basi namna alivyompiga ikabidi wawapigie simu ndugu zangu kwamba ndugu yenu njoni mchukue. Kwenda pale wanakuta mtu hawezi hata kuongea sana, amepigwa. Baada ya hapo kumchukua kumfikisha nyumbani, akawa anatoweka. Kama sisi ndugu tumelipokea vibaya na limetusikitisha sana kwamba kama watu wangemhoji kwanza ametokea wapi, kazi yake ni nini, wangebaini, lakini kuliko kuchukua kitendo cha kumpiga na hatimaye anapoteza maisha ndugu yetu, sisi kama ndugu imetuumiza sana, na tunaomba mahali popote kama ni vyombo vya dola na waweze kutusaidia kuhusu hili na kwa kuweka komesho hata wengine wasichukulie sheria mkononi.
Kwa majina yangu naitwa Dorcas John Ndambala, ni mkazi wa Igodima, Igodima Juu. Yeah. Mimi ni mfiwa, nimefiwa na kakaangu, na kakaangu alifariki kwa kifo cha kupigwa. Alikuwa ametokea nyumbani kwangu, aliniaga anaenda kuuza mikanda, maana yeye ni fundi umeme, ila kwa muda huo alikuwepo hayupo kwenye umeme. Hapo tena ni mwanafunzi wa chuo cha VETA. Ni mwanafunzi wa chuo cha VETA. Sasa akawa ameniaga akauze mikanda. Sasa aliingia mle chuoni, aliingia mpaka darasani. Baadaye wakawa wamemkamata, walimhisi kwamba labda yeye ni mwizi, wakawa wanampiga, walimpiga sana. Akaniambia mimi sio mwizi, kama mnasema mimi mwizi basi chukueni hata namba ya dadangu hii hapa. Akawapatia namba, lakini bado wakaendelea kumpiga. Namba aliyotoa ilikuwa ni namba yake mwenyewe, simu hana. Sasa hiyo line ilikuwa kwenye simu ya kaka yetu binamu anaishi Mbalizi. Kwa hiyo namba ilienda moja kwa moja kwenye hiyo simu ya kaka yetu binamu. Kaka aliacha simu ndani, alikuwa shuleni anafundisha. Mke wake akapokea hiyo simu, wakaambia kwamba kuna kesi hapa, kuna ndugu yenu anaitwa Yona ameingia hapa chuoni, tunamhisi kama mwizi. Akasema huyo sio mwizi, ngoja nimpelekee mume wangu simu. Akakimbiza kwa kakaangu. Kakaangu akatoka darasani akaichukua ile simu akaanza kuongea naye, akasema huyu dogo tunampeleka hospitali polisi, tumemkamata hapa kwenye chuo cha CB, kinaitwaje dada kile?
CBE. CBE.
CBE, kwenye chuo cha CBE tumemkamata hapa chuo CBE Iganzo. Ndo kaka akasema huyo yupo karibu na dada yetu hapa, kuja nimpigie. Ndo kaka akanipigia akasema wewe Yona, nasikia kuna tatizo limemkuta. Nikasema hapana kaka, ametoka sasa hivi, hata lisaa halijaisha. Anasema anaenda stendi ya Chunya ya zamani kuuza mikanda. Mimi nikamwambia sasa unaenda kuuza mikanda? Akasema eh. Sasa ndo hivyo, nikasema basi kama, akasema ndo anasema eti wamemkamata hapo CBE, kimbia. Kutoka kwangu hadi CBE sio mbali. Kwa mimi nikakimbia hadi pale CBE. Nilipofika pale CBE nikamkuta kaka amelala hapo chini. Nikakuta walinzi kama wanne na kaka mmoja anaonekana ni mwalimu amekaa kwenye kiti cha plastiki ameegama. Nikasema kuna nini? Mama mimi nilivyoenda nilienda na jirani mmoja hivi anaitwa Baraka. Alinisindikiza hapo CBE. Ndo tukafika pale. Wakasema huyu ni kakako, nikasema ndio ni kakaangu, katokea kwangu, shida nini? Wakasema tumemkuta darasani, mimi nilimhisi mwizi. Nikasema mmemkuta darasani? Mimi ameniaga naenda kuuza mikanda. Jamani, mbona kama mmempiga? Angalia kwenye begi lake. Sasa nikatoa begi. Mmeliona begi lake? Akasema eh. Kweli kwenye begi lake kulikuwa kuna madaftari ya chuo cha VETA, madaftari mawili. Kwenye begi lake kulikuwa kuna kitabu cha chuo, mambo haya ya umeme umeme. Kwenye begi lake kulikuwa na kitabu kingine, kilikuwa ni kitabu cha dini. Kwenye begi lake kulikuwa kuna vifaa vya umeme. Kwenye begi lake vilikuwa vitu kama hivi pamoja na vifaa vya umeme na hela shilingi 2000. Na mikanda alikuwa ameivaa shingoni. Nikasema kama nyie mnasema huyu ni mwizi, mbona kuna alikuwa ana kadi ya benki, alikuwa ana cheti namba, kadi ya NIDA na kadi ya kula, vilikuwa kwenye begi yake. Na wale walinzi wanne nikawaonesha. Yule kaka mwingine akasema, Doka, mbona unatetemeka? Ndio tumchukue kaka yako. Huenda amepata na shida kidogo, tumpeleke nyumbani tukampumzishe, tukahata muogeshe. Basi ndio yule kaka akauliza, nyie maafande sasa mmemkamata huyu mlimuhisi mwizi, hamjampiga? Wakakaa dakika moja wakaangaliana. Walivyoangaliana wakanipa jibu wakasema no, hatujampiga. Basi nikakodi baadaye nikamchukua kakangu mpaka nyumbani. Basi kufika nyumbani Ile ya kwamba atakuwa sasa, ila hakuongea, alianza kutoa povu mdomoni. Alivyotoa povu mdomoni, nikasema kuja nimkande, nikamvua nguo nikaanza kumkanda. Ninapoanza kumkanda ndo nilipogundua kuwa kaka amepigwa, lakini pale mwanzo sikugundua, ndo niliona majeraha makubwa sana kwenye mwili wake.